Ukapata 5,000 leo, 5,000 hiyo ukaenda kuyatumia kwenye matumizi ambayo unajua kabisa hii 5,000 nikiitumia kwenye matumizi haya, kesho yangu sijui inakuwaje. Hii 5,000 nikiitumia vibaya, kesho yangu sijui inakuwaje. Ina maana sasa utakuwa ni mtu ambaye unaamka kesho haujui unakula nini, unaamka unaenda kutafuta, ukikosa unaanza kujuta kwamba Mungu ameniacha. Hapana, Mungu hajawahi kumwacha mwanadamu, lakini mwanadamu ndiye ambaye huwa anamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni vizuri zaidi kuelewa nafasi ambayo Mungu amekupatia. Ni vizuri kuelewa namna nzuri ambayo unapaswa kuzitumia rasilimali ambazo Mungu amekupatia. Ukiishi tu kwa kufuata bahati, kwa kutegemea bahati kwamba kesho labda mtu anaweza akatokea akanipatia 5,000 ya kula, naweza nikakutana na brother Kevi pale akanipatia hata 2,000. Yule mtu asipokupatia 2,000 ile, utakata tamaa, utavunjika moyo, utaanza kusema kwa nini huyu mtu amenifanyia hichi kitu? Haleluya! Kwa hiyo tukiwa watu ambao tunaishi kwa kufuata kanuni ambazo zinaongoza maisha, maisha yetu hayatakuwa vile yalivyo kila siku. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akasema, unapomwomba mtu akusaidie kitu akakunyima au akashindwa kukusaidia, unapaswa kuelewa kwamba yule mtu anakuwa amekufungua macho ili uangalie kwamba je, ninaweza nikatumia rasilimali gani nilizonazo ili kuhakikisha hichi kitu nilichonacho kinakamilika, kinatimilizika. Bwana Yesu asifiwe. Labda let's say leo hauna fedha ya kula, si ndio? Unategemea kwamba nikikutana na brother Kevi pale atanipatia 5,000. Alafu brother Kevi akwambia aisee, mimi na maisha magumu leo, sina hela kabisa. Lazima akili itaanza kuchanganya kwa sasa kama nimekosa hapa nitapata wapi? Lakini ukiwa mtu ambaye unapopitia changamoto wewe unakata tamaa tu, unabaki unamwangalia Mungu. Mungu aisee, mbona Mungu anawapa wengine, mimi ananinyima? Wewe una uhakika maisha yako yatakuwa ya hivyo hivyo kila siku. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unaelewa vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako, uwezo ambao Mungu amekupatia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma vizuri kitabu cha Mwanzo pale, Mungu alianza akatengeneza hizo siku, si ndio? Baada ya siku Mungu akaumba vitu fulani duniani, si ndio? Lakini Biblia inasema Mungu hakuweka mboga mboga za kondeni, hakuweka vitu fulani ambavyo alijua hivi vitu nikiviweka vitaharibika kwa sababu hayupo mtu wa kuvihudumia hivi vitu. Ndipo Mungu sasa akamuumba kwanza mwanadamu. Soma ile Mwanzo 1:26. Mungu alipomuumba mwanadamu ndipo akaenda sasa akaumba na vitu vingine ambavyo mwanadamu anatakiwa avitawale vile vitu. Na alipomuumba mwanadamu akampa haki na nguvu na mamlaka ya kutawala ulimwengu mzima na kila kitu ambacho kipo kwenye nini? Kwenye ulimwengu. Maana yake mwanadamu ana uwezo wa kupata chochote ambacho anakihitaji, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu hakuviweka duniani mpaka alipomuumba mwanadamu. Kwa alianza akaumba mwanadamu, ndipo vitu fulani vikafanyaje? Vikawekwa. Sio umeona hii system ambayo inapokuwa kwamba Mungu alianza akaumba siku, si ndio? Baada ya kuumba siku ndipo akamweka nani? Mwanadamu. Kwa hiyo maana yake siku zenyewe zinaendelea kufanyaje? Kwenda. Huyu mwanadamu akiwa mzembe, siku zinaenda, anazeeka, umri unaenda, mwanadamu anajikuta amepata mtoto, si ndio? Sasa huyu mwanadamu anajikuta amepata mtoto, lakini vitu ambavyo Mungu ameviweka ili huyu mwanadamu avimiliki, mwanadamu mwenyewe havimiliki vile vitu ambavyo vipo ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweka mashamba ambayo mwanadamu mwenye akili anaweza akayatumia yale mashamba kwa ajili ya kutumia kama fursa ya maisha yake, maisha yaweze kufanyaje? Kuendelea. Lakini sasa huyu mwanadamu hatumii vile vitu ambavyo Mungu amempatia vimiliki. Mungu amekupatia 10,000, hauimiliki ile 10,000 sawa sawa na ambavyo inatakiwa uimiliki. Unasahau kwamba wewe muda ulikutangulia kuwepo duniani. Kwa muda unazidi kufanyaje? Kwenda. Unajikuta kesho mke wako amepata mimba. Kama ni mwanamke amepata mimba, amejifungua, tayari ana mtoto. Yule mtoto atatumia maziwa ya mama. Mama hawezi kutoa maziwa mpaka mama ale, si ndio? Mtoto mwisho wa siku anataka kwenda shule, anataka nguo. Lakini mwanadamu mwisho wa siku anajikuta kwamba hana uwezo wa kuhudumia familia yake. Kwa nini?
Kwa sababu ameshindwa kuelewa rasilimali ambazo Mungu alimpatia. Ameshindwa kutawala vitu ambavyo Mungu alimpatia atawale. Tumekaa tu tunadumu katika kumwomba Mungu, Mungu nisaidie nipate fedha, Mungu nisaidie moja mbili tatu, Mungu nisaidie. Lakini Mungu tayari ameshatupatia. Mwanadamu aliumbwa kutawala kila kitu. Haleluya! Sinaongea na mtu basi, kwa kusema hayo machache.